Njia ya nne ya kujikinga na fitna, min fiqhi lfitan luzumu lulama walhirs ala alakhdhi anhum wataatubi biadabihim, kujihimiza na ulamaa na kupupia kuchukua kutoka kwao na kujiigiza na adabu zao. Mashehe, leo mashehe wanaibishwa bana, lakini sio leo, hata zamani. Sio leo, hata zamani. Ndo huyu Imamu Ashafii anaingia Masri kuwapa elimu, watu wanamtusi, wanamwambia wewe ni mwanafunzi wa Imam Malik, hauna lolote, hauna lolote. Kawa anaimba anasema, aanthuru durra inda raiyati lghanam wa anshuru manzuman liraiyati nnaam la in kuntu qad dayya'tu li sharri baldatin falastu mudayyi'an bainahum ghurara alkalim fa in faraja Allahu alkarimu bilutfihi wa adraktu ahlan lilulumi walhikam bathathtu mufidan wastafadtu widadahum wa illa makhzunun ladayya wa mukhtatam wa man manaha aljuhala ilman adaahu wa man manaha almustawjabina faqad dhalam. Anasema atakayewapa wajinga elimu atakuwa ameipoteza, na atakayewanyima wenye kuistahiki almustawjibina atakuwa aliwadhulumu. Kuna watu wanataka elimu na kuna watu wanataka ubishi. Kuna watu wanataka elimu na kuna watu wanataka ukorofi. Kuna watu wanataka utakatifu na kuna watu wanataka bifu. Kwa hiyo Islam, la yazalu an-nasu bikhairin ma arafu liulamaihim haqqahum walazimu rikabahum wala yazaluna bikhairin ma baqiya fihim alulama. Sheikh Suleiman anasema watu wataendelea kuwa kwenye kheri maadamu wanajua haki za mashehe, maadamu wanajilazimisha na misafara ya mashehe, kuwa pamoja na mashehe, madarasa ya mashehe, kumsikiza shekhe, kumuuliza shekhe. Watu wataendelea kuwa na kheri maadamu bado wangaliki na wana wa elimu. Mtu mmoja nimewahi kumwambia, muulize shekhe huko nyumbani, anambia shekhe, mashekhe washabadilika huko nyumbani, washameritadishwa, njoni mwatolishe kwanza shahada kwanza. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa faqdu alalim thalma adhima wa bab yantadhiruhu shaitan, kumpoteza shehe ni pengo likubwa, ni mlango wa shaitani anaungoja kweli. Shekhe kufa, shekhe kukosekana, shekhe kutotoa madarasa, huo ni mlango shaitani anautaka kweli. Kwa nini? Liyabutha alfitan, ni mlango mzuri nyeti wa kuzagaza fitna. Jaa fi tabaqati alhanabila qala al-Athrum, katika tabaqati alhanabila anasema al-Athrum, walaqad tabayyana inda ahli alilmi 'idham almusiba bima faqadna min shaykhina rahimahullah Abi Abdillah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal imamina wa muallimina wa muallim man kana qablana منذ أكثر من 60 سنة. Imebainikiwa wana wa elimu msiba mkubwa kumpoteza shekhe wetu Allah mrehemu Abi Abdillah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, imamu wetu na mwalimu wetu na mwalimu waliokuwa kabla yetu, kabla ya miaka kuanzia miaka 60, zaidi ya miaka 60, wakati wa Imamu Ahmad kufa. Ilikuwa ni musiba pale Baghdad. Walikuja watu baada yake wakaleta vurugu, kundi zikaanza kudhihirika, ama makundi mengi mengi ya kibida yamedhihirika baada ya hawa maimamu wakubwa. Wa mautu alalim musiba la tujbar wa thalma la tusad, ni musiba kufa kwa alim.
Hauziwiliki, ni pengo halifunikwi. Faqad dhanantu anna aduwa Allah wa aduwa almuslimin Iblis wa junudahu qad a'du min alfitan asbaban intadharu biha faqdahu, qad a'addu min alfitan asbaban intadharu biha faqdahu. Aduu wa Allah na adui wa Islam Iblis na vikundi vyake, majeshi wake, wameandaa fitna na njia zake kwa kungoja kupotea kwake Imam Ahmad. Liannahu kana yuqmi'u batilahum. Kwa nini? Alikuwa anapiga konde potofu wao. Wayazhaqu ahzabahum, alikuwa ananyofoa makundi yao. Wa kanat awwalu bid'a alimtuha fashiya min alfitan almudilla wa min alamaya ba'da alhuda an qad ra'aytu qauman fi hayati Abi Abdillah kanu lazimu albayta ala asbab min an-nusak wa qilla min al-ilm فأكرمهم الناس ببعض ما ظهر لهم من حبهم للخير فدخلهم العجب مع قلة العلم فكان لا يزال أحدهم يتكلم بالأمر العجيب فيدفع الله ذلك بقول الشيخ جزاه الله أفضل ما جزى من تعلمنا منه. Anasema katika bid'a ambazo zimekuwa wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal, watu wamejilazimisha kwenye manyumba eti wanafanya ibada, elimu yao chache. Masufi walianza wakati wa Imam Malik, wakaenda wanadhihirika wakati wa Imam Shafi'i. Imam Malik ana maneno mazito kuhusu wao, Imam Shafi'i ana maneno mazito kuhusu wao, na Imam Ahmad ndo huyo ananukuu al-Athrum wanafunzi wake. Ama Imam Malik aliambiliwa kuna watu wanaitwa masufi, wakifanya ibada wanaimba, wanacheza hoa hoa. Imam Malik akasema hao ni watu wakubwa au ni watoto? Akamwambia ni watu wakubwa, wana akili, waenda wazimu, au ni watu wako salama? Akamwambia ni watu wenye akili. Akacheka, akasimama, akaingia ndani kwake. Wanafunzi wakasema Allah tusamehe, tumemchekesha Imam Malik, alikuwa acheki kwenye darasa. Imam Shafi akasema mtu mwenye atatembea na msufi mchana wa leo, itafika jioni ameshakuwa mwenda wazimu. Ndio huyu Imam Malik, Imam Ahmad wanamwambia ni watu ambao wanafanya ibada, wanabakia ndani, wanafanya itikafu dahr, itikafu ya mwaka, ya miaka yote. Kuna watu wako hivyo, yeye afanyiki kazi, bwana ufanye kazi, mimi niko nafanya ibada bana, hii dunia ni tutaiacha hii dunia. Yeye afanye kazi, yeye ni ibada tu. Uchache wa elimu wao wanayo, wanazungumza mambo ya maajabu ajabu. Fayadfa'u Allahu dhalika biqawli Sheikh jazahullah, akawa anapiga radi Imam Ahmad. Allah analinda bid'a zao kwa kauli ya Imam Ahmad. Allah amlipe mwalimu ambaye bora kabisa tumesoma kwake. Ni kama hata watablighi wadogo zake, madogo zao na masufi, na wenyewe wanaenda kwenye mrengo wa wasufi kama hivyo, wanamfukuza kazi eti katika khuruji. Wala yakunu min ahadin minhum min dhalika shay illa kana sabab fadihatihi wa hatki ma mada min sitrihi fa ana hafidh min dhalika li ashya'a kathira wa inma hadha min makaidi iblis ma junudihi. Anasema mimi nahifadhi maneno mengi sana Imam Ahmad alikuwa anafadhihisha watu wa bid'a, anawapiga rad, anawabainisha, anafichua sitara zao, lakini katika vitimbi vya shaitani kafa yaqulu li ahadihim anta anta wa min mithlik anta anta wa man mathalak wa man mathaluka faqul qad qala ghayruk thumma yulqi fi qalbihi shay wa laysa hunaka sa'a fi ilmi fayuzayyanu indahu au fayuzayyinu indahu an yabtadi'ahu liyashmuta bihi wa inna kulla muhdatha bid'a wa kulla bid'a dalala wa kulla dalala fi an-nar. Shaitani anza kafikia mtu akamwambia sema sema, na wewe uko kigogo bana, usijiweke nyuma, na wewe sema, usijiache nyuma bana. Anasema kitu ambacho ni kizito, elimu hana nayo, shaitani anampendezeshea nacho, ha? Analeta kitu kipya. Wacha wa Allah, kila jipya ni bid'a na kila bid'a ni upotovu na kila upotovu ni motoni. Qad dhanantu anna akharina yaltamisuna shuhra wa yuhibbuna an yudhkaru wa qad dhukir qablahum qaumun bi alwanin min albid'a faftadahu. Na watu wengine wanaleta mambo mapya, anataka ajulikane. Mtu anasema mambo mapya atajwe, na walitajwa kabla yake baadhi ya watu kwa bid'a walizoanzishwa wakaaibika, kwa bid'a walizoanzishwa wakaaibika. Wala an yakuna ar-rajulu tabi'an fil khair khairun min an yakuna ra'san fi shar. Mtu kuwa mkia katika khairi ni bora kuwa kichwa katika shari. Yaani uonekane wewe katika khairi ni mfuasi. Wewe ni mfuata kumbo bana, wewe mfuata kumbo kwa lugha za leo. Wewe huyu ana lolote, mfuata kumbo tu huyo, si mfuasi wa fulani. Wallahi hilo ni bora kwako ndugu yangu, wallahi ni bora kwako hilo kuliko kuonekana wewe umeleta jipya, umekuwa mashuhuri, umeonekana kwa jambo lingine, jambo fulani ambalo wengine walijui. Wewe kuwa tu mfuasi. Naam, kuwa wakuita hivi kwa lugha za leo mfuata kumbo, kuwa hivyo mfuata kumbo, lakini uwe kwenye kheri mfuasi, isionekane umeleta ya kwako. Kuna baadhi ya watu wanasemaga mimi napenda mimi niwe mimi. Ala, unapenda wewe weye? Asitaki nionekane mimi nifuatilia, nataka mimi niwe mimi. Weye, mimi niwe mimi. Allah alimuuliza Ibilisi aje, Mama ana akantasjuda lima khalaqtu biyadai. Nani alikukataza? Nini imekataza usisujudu, usisujudi kile nimekiumba kwa mikono yangu? Amejibu aje? Fungua sura Al-A'raf. Ana khairun min khalaqtani, ana mimi ni mimi, mimi ni Ibilisi, ni bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto, wewe kamuumba kwa nini? Kwa udongo, kwa matope. Kwa hiyo hii mimi ni mbaya sana, inahilikisha. Tutakuwa tumalizia darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni mpaka tutakapofikia darasa la lingine la baada ya hapa, Tanbihul Ghafilin. Wallahu a'lam.